Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, tumeshuka mpaka kipande cha South Africa pale kwa Madiba, ambako huku kuna moja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye of course amekuwa na popularity ya watu na amekuwa akijulikana kwa kiasi kikubwa sana, na of course hata hapa 255 amekuwa na influencing power ambayo ni ya hali ya juu sana, kutokana na kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na celebrity kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na huyu celebrity mwingine ni Zari the Boss Lady ambaye of course wamekuwa katika uhusiano hao wa kimapenzi for the couple years kuanzia 2015 ile, na waliweza kufanikiwa kuweza kukaa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. Lakini at the end of the day bwana, tukaja kuona kwamba uhusiano wao uliweza kuharibika baada ya Diamond Platnumz kuweza kuamua kuweza kumove on na kuweza kuishi maisha yake ambayo alihisi kwamba ni maisha sahihi kwa upande wake. That's why tukaweza kuona kwamba Zari the Boss Lady akaweza kurudi kipande cha South Africa pale na watoto wake hao, kutokana na age ambayo alikuwa nao, basi ikabidi aweze kurudi nayo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz akaweza kubaki kipande cha hapa 255 na kuendelea na harakati zake za kimuziki. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady na Zuchu kumekuwa kuna sintofahamu ambazo zimekuwa zikitokea mara kadha wa kadha na vitu kama hivyo. So leo kupitia ukurasa wa Snapchat bwana, kipande cha story pale za Snapchat, Zari the Boss Lady amekuwa akishare mara nyingi maisha yake ya namna ambavyo amekuwa akiishi nyumbani kwake na vitu kama hivyo, amekuwa akiflex na vitu kama hivyo na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya. So leo ameweza kushare post ambayo imeweza kuzua mgogoro kwelikweli na kuweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kunyanyuka ghafla na kuweza kuzungumzia hili swala. Kumbuka kwamba yule ni icon mkubwa na anaangaliwa na idadi kubwa ya watu na ana influencing power ambayo ni ya hali ya juu sana. So kilichotokea ni kwamba ameweza kupita maeneo ya nyumba yake especially kwenye garden na kuweza kukutana bwana na bangi ambayo of course iliweza kupandwa na imekuwa ni kubwa kweli kweli, na of course kwa mazungumzo ya ile video bwana inadhihirisha kwamba yeye mwenyewe ameweza kushangazwa na kukutana na bangi hiyo, kwa sababu hakutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi, na kuweza kumwambia pia mtu ambaye ni garden wake na ambaye of course amekuwa akiitunza garden na vitu kama hivyo kwamba kwa nini aliweza kuipanda hiyo bangi, kwa sababu at the end of the day ni kwamba huenda ikaweza kuleta madhara makubwa sana hapo baadaye, kwa sababu ni swala ambalo of course hakutarajia kwamba linaweza likatokea this time around, na kama anaweza kufanya hivyo. So mtu ambaye ana deal na garden yake bwana akaweza kudai kwamba aliweza kuipanda hiyo bangi na of course hakudhania kwamba ni bangi, kwa sababu yeye alikuwa anaendelea kuimwagilia na kufanya inaweza kustawi na vitu kama hivyo. So watu wakaanza ku raise up ule mjadala kwamba kwa nini ameweza kuipanda hiyo bangi yake, kwa nini ameweza kuipanda, na at the end of the day hata kama ameweza kuipanda, lakini kwa nini ameweza kuichukua video na kuweza kuiposti? Kwa sababu inaonekana basi huenda akawa anafanya nyuma ya pazia biashara kama hizi ndizo ambazo zitakuwa zinamuingizia fedha nyingi sana kwa upande wake na vitu kama hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi wameweza kumwattack Zari the Boss Lady katika namna ya kitofauti, kwa namna ambavyo wanavyoona na perception zao na vitu kama hivyo. So ni issue ambayo imekuwa ni kubwa na imekuwepo inaangaliwa na idadi kubwa watu kwa kiasi cha kwamba hata Zari the Boss Lady akawa na hofu kwamba huenda serikali pia ya South Africa ikaweza kuchukua sheria mkononi kwamba kwa nini bwana ameweza kuonekana amepanda bangi katika upande wake. Ila tukileta ki 255, as you know kwamba hapa 255 bwana, vitu hivyo vimekuwa very restricted, yani vinakatazwa kuweza kufanyika, so huenda ikaleta madhara makubwa sana hapo baadaye kwa superstar hapa 255 akionekana kwamba mjengoni kwake bwana kuna masuala hayo ya bangi aidha imeweza kupandwa na vitu kama hivyo, na huenda ikaweza kumfanya pia akajikuta ameingia kwenye trouble ambayo ni zito. Lakini kwa upande wa South Africa bado hatujajua sheria zao kama zinaweza kuruhusu vitu kama hivyo au la, lakini kwa hapa 255 kwa msanii yote akikutwa na vitu kama hivyo, basi itakuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.